Katika chumba hiki kuna dada yuko hapa amelala na mtoto wake, lakini wakati amelala kuna mwamba anaingia hapa amepigwa pombe kweli kweli. Anasema, sikiliza mke wangu, nikwambie wewe ni ex wangu, lakini nataka nikuombe msamaha. Dada anauliza, utaniombaje msamaha hali ya kuwa umelewa na umefuata nini katika chumba changu? Mwamba akasema, sikia, mimi nakupenda sana, lakini kwa yote ambayo nimefanya naomba unisamehe. Dada anasema, kiukweli unanuka sana pombe, please naomba uondoke, tutaongea kesho. Mwamba anasema, hapana, hatuwezi tukaongea kesho kwa sababu mimi nakuhitaji leo, please naomba unielewe. Dada akasema, tutaongeaje hali ya kuwa umelewa? Akamwambia, sikia, mimi naomba unisamehe kwanza, nimekumisi sana mpenzi wangu. Akasema, sawa, tutaongea kesho juu ya hayo, kwa nini usiniache saizi? Jamaa akang'ang'ania, akamshika bibie, akamwambia, sikia, mimi bado nakupenda na siwezi nikakuacha, nahitaji turudiane tuweze kulea mtoto wetu, umenielewa? Dada ni mdhaifu kwa mwanamme, anamwambia sawa, nitakusamehe endapo utanioa. Mwamba akamwambia haina shida, nitakuoa. Ikabidi watoke waingie chumba kingine kufanya tendo, alafu dogo amelala hapa. Ni hatari, ni mtu na ex wake. Mwamba anaitwa Jefu, dada anaitwa Pamela. Lakini asubuhi mwamba anakuja kuamka, anashangaa ametembea na ex wake, alafu amelala hapa. Anamuuliza, hapa chumbani umefuata nini? Dada anamwambia, we si ndio umenileta? Akasema a, ina maana mimi nimekuleta humu chumbani, nisingeweza kufanya maamuzi kama haya, ningekuwa na akili timamu. Naomba utoke katika chumba changu mara moja. Dada kaona isiwe kesi, ni ex wake na bado anampenda, amezaa naye mtoto, lakini ndio hivyo, kumbe mwamba zilikuwa ni pombe kweli bwana, hata hana nia ya kurudiana naye, ikabidi atoke tu. Lakini je, ilikuwaje hadi wamefikia hapa? Acha tuone, movie yetu inafunguka hapa. Jamaa alirudi nyumbani kwake, anashangaa kumkuta bibi yuko hapa. Akamuuliza, umefuata nini nyumbani kwangu? Akasema, nimekuletea mtoto wako huyu hapa kwa sababu anahitaji matunzo yako. Mwamba akamtazama akasema, ndio hivyo, kiukweli nimemlea peke yangu, naona nimeshindwa, alafu kwa sasa naumwa, anahitaji matunzo ya hospitali, please naomba nisaidie. Akasema, sikia, mimi sijazaa mtoto na wewe, ina maana kufanya tendo siku moja ndio umepata mimba? Akasema, ndio nimepata mimba, huyu mtoto nikamlea kwa miezi 9 peke yangu hadi amezaliwa hivi unavyomuona. Akasema, sikia, usije ukanitaletea utani hapa, mimi na wewe sina mahusiano yoyote na huyo mtoto sio wa kwangu, please naomba uondoke. Kama unahitaji msaada sema tu nikusaidie pesa, lakini sio eti ya kwamba unaniletea mtoto unasema ni wa kwako, umenielewa? Dada anasema, sikia, huyo mtoto ni wa kwako, kama unabisha twende tukapime DNA, itathibitisha nani baba wa mtoto huyu, lakini nimehangaika naye sana, mali zangu zote nilizokuwa nazo nimeuza kwa ajili yake, kwa sababu mtoto anaumwa. Kwa hivyo kwa sasa sina pa kumpeleka zaidi ya kwako, please naomba sana umpokee huyu mtoto ili mradi aweze kupata huduma kutoka kwako. Mwamba anaambia, sikia, labda cha kukusaidia nikuitie tu mtu hapa akupatie msaada. Akamuita kijana wake wa kazi, Emma, hebu njoo hapo kwanza nikupatie maamuzi. Akamwambia, sikia, huyu bibi hapa, hebu msaidie kumpatia mahitaji ya msingi, alafu atalala hapa nje, sihitaji aingie nyumbani kwangu, umenielewa? Akamwambia, sikia, utalala hapa nje kama huna sehemu ya kuelekea. Bwana, ni hatari. Lakini atafanyaje? Mchezi kaingia ndani anawaza kweli kweli, kwa sababu ana mpenzi tayari anampenda sana. Leo limeibuka ya kwamba akaletewa mtoto, itakuwaje? Anapiga simu kumpigia mpenzi wake, anambia kuna changamoto imetokea hapa nyumbani, lakini ukija tutaiongea. Leo dada yuko zake hapa, mtoto analia kweli kweli. Emma ikabidi aje, akamwambia mbona mtoto analia sana, hebu mpatie hii juisi na mkate mweze kula, melewa. Akasema asante kakaangu, kiukweli tuna njaa sana. Akamwambia hata usijali. Akasema da, kiukweli huyu baba yake bado hajamuelewa kabisa, anasema sio mtoto wake. Ni hatari. Leo bibia huyu hapa anaitwa Zuchi, yuko hapa analalamika kweli kweli. Anasema sikia, kwa nini umenisaliti? Akasema mimi sijakusaliti, na huyu mwanamke ananisingizia tu. Kwa hivi hiyo mimba na uhakika kabisa sio, haikuwa ya kwangu, na yule mtoto sio wa kwangu. Kwa hivyo tumeshapima tayari DNA, tunasubiria majibu. Akasema sikia, usije ukaniletea pumbavu, kama nitagundua huyu ni mke wako nitakuacha. Akatoka nje, dada akamsalimia, akamwambia sikia, sihitaji salamu yako kabisa, wewe ndio ambaye umekuja kuvunja mahusiano yangu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, kama umekuja kuvunja mahusiano yako utatoka hapa, kwa sababu mwanamume wangu hawajibiki na huyo mtoto, hata matokeo ya DNA yakitoka yataonesha hivyo. Dada akasema sawa, wewe ni mwanamke kama mimi tu, utapitia hii changamoto, lakini kwambie tu huyu mtoto baba yake yuko hapo ndani ambaye ni Jefu. Kwa hivyo simpeleki kokote isipokuwa kwake hadi Pindi ambapo majibu yake atatoka atathibitisha yeye mwenyewe. Lakini nikwambie tu, kwa yote ambayo nilopitia mimi, ungekuwa kama ni wewe pia ungefanya maamuzi kama haya haya, kwa sababu nilitumia gharama nyingi sana kumhudumia huyu mtoto hadi amefika hivi. Kwa hivyo sina uwezo tena. Akamwambia sawa, kama umekuja hapa kuomba msaada, nikwambie tu utaondoka katika hii nyumba ya mume wangu, kwa sababu mume wangu hahusiki na huo upumbavu. Dada imemchoma sana hii, lakini atafanyaje? Ni usiku. Mwamba na mawazo kweli kweli, kalala na bibie, bibie hataki hata kuguswa, ikabidi amsogelee, anahitaji tendo. Dada akamtoa mkono akamwambia, sikia, mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Mwamba akamwamsha akasema, we usije ukanisumbua hata siku moja. Akamuuliza, kwa nini kusumbua wakati wewe ni mpenzi wangu? Akasema, hapana, kama ningekuwa mpenzi wako kwa nini umenisaliti alafu hukuniambia hata siku moja kwamba kuna mwanamke nje umezaa naye? Kwa nini imekuwa ghafla hivi? Kwa hivyo hauna thamani wala upendo kwangu, si ndio? Akasema, sikiliza, mimi bado nakupenda na yule mwanamke ananisingizia tu. DNA majibu yakitoka yatathibitisha hivyo. Akasema sawa, kama yakitoka yasitoke, lakini mimi kuanzia sasa sihitaji chochote kufanya na wewe, umenielewa? Bwana ni ngumu. Mchizi anawaza kweli kweli, atamshawishi vipi bibi amwelewe. Ni majira ya usiku sana, anachungulia dirishani, masikini anamuona yule mama Pamela yuko nje na mtoto wake, alafu anapigwa na baridi na mtoto kumbuka bado ni mdogo sana, maskini. Nadhani roho ya huruma ikamjia kidogo, akatoka nje akamstua hapa, akamwambia, wewe mbona umelala hapo, kwa nini hujaondoka? Mimi si nikwambia kwamba sihusiki na huyo mtoto, kwa nini bado uko hapa? Akasema, sikia, hakuna sehemu yoyote ambayo nitampeleka huyo mtoto, kwa hivyo nitalala hapa. Akasema, sikia, hii sehemu sio salama hata kidogo, wewe nenda katafuta hifadhi, mimi nitakupatia pesa yoyote, alafu kama majibu yakitoka basi utakuja. Akasema, sikia, sitaondoka hadi majibu yatoke ya kwamba huyu ni mtoto wako au la. Kwa hivyo tusubirie DNA itakavyosema, alafu kila kitu kitafuata, lakini kwa sasa sina hata shilingi 10 ya kumsaidia huyu mtoto wako, umeelewa? Mwamba anasema, sikia, huyo sio mtoto wangu, labda nikusaidie tu kitu kimoja, ngoja nimuite Emma hapa. Akamuita Emma. Emma alipofika hapa akamwambia, sikia, mchukue huyu mwanamke mpeleke gesti, alafu chochote ambacho nakihitaji utampatia, mimi nitalipa, utasikia? Kwa hivyo sitahitaji aingie katika chumba yangu tena, mwambie aende gesti akapumzike huko. Hakuna namna. Lakini leo asubuhi mama amerudi tena na mtoto wake katika nyumba hii, yuko hapa wanaangalia katuni. Mwamba akaja akapunguza sauti, akamwambia, sikia, mbona niko ndani unanipigia kelele? Akasema mtoto amegoma kulala, kwa hivyo anapenda kuangalia katuni na ndio maana niko hapa naye namfurahisha. Akasema, sikia, hakuna furaha ya namna hiyo katika nyumba yangu, haiwezekani mimi nimepumzika unanipigia mikelele, umesikia? Na kuanzia sasa, sikiliza nikwambie, sihitaji uingie jikoni kwangu, uingie katika chumba cha mpenzi wangu, wala kunifuatilia fuatilia mambo yangu, umeelewa? Wewe kaa hapa usubiri majibu ya DNA, yatakapotoka utaondoka, umeelewa? Dada yuko hapa kwa ajili ya kusubiria majibu na sio kitu kingine. Leo mchezi yuko hapa, Bibi Pamela anafika hapa, anasema, sikia, umenikataza kuingia jikoni ndio, lakini sasa mtoto wangu ana njaa, anahitaji kula, na mimi mwenyewe pia ambaye namnyonyesha na njaa. Akasema, sikia, sihusiki na hayo mambo ambayo unayoongelea. Kwa hivyo kama mtoto wako ana njaa, mwambie Emma ataenda kumchukulia vyakula dukani ili mradi aweze kula, lakini kuhusu wewe usije ukaniambia chochote kile, kwa sababu mimi sihusiki na wewe, umenielewa? Mimi na wewe habari zetu zimeshaisha zamani. Bwana ni ngumu. Akaja zake huko kumuomba msamaha Zuchi, lakini Zuchi bado amekaza kweli kweli. Asa mimi siwezi nikarudi kwako. Akasema, please mpenzi wangu, naomba nielewe ya kwamba mimi yule mtoto simfahamu, nimeshakwambia, kwa hivyo tunasubiri majibu. Akasema hata kama majibu yatatoka, kwa kile ambacho umekifanya ni usaliti, kwa hivyo sitaweza kurudi katika nyumba yako hadi yule mwanamke aweze kuondoka, umenielewa? We aweze akarudi bibie hadi mwanamke aweze kuondoka. Mwanamke mwenyewe ni Pamela. Mchizi akasema we usinitanie. Akarudi nyumbani ana kasi kweli kweli. Alipofika hapa akauliza, je, huyu mwanamke bado yuko ndani? Huoni jinsi ambavyo analetea matatizo? Akaja hapa akawa anamuita Pamela. Bwana Pamela akafika hapa akamwambia, sikia, chukua kila kitu chako ambacho kinakuhusu, beba na mtoto wako uondoke, nenda pasipojulikana, kasubiria hayo majibu ya DNA. Akasema, sikia, siwezi nikaondoka humu ndani hadi majibu yatoke, kwa sababu huyu ni mtoto wako. Mama anasema sio mtoto wangu. Bwana, ni hatari. Emma anafika hapa Anasema mbona mnagombana? Sikilizeni, imebakia wiki moja tu majibu yanatoka. Tumia akili basi bosi. Akasema wewe shenzi kabisa, usije ukaniambia mimi sina akili. Ninachokisema hapa ninamaanisha, kwa hivyo hakuna kuendelea tena kuishi hapa. Mwamba ikabidi aseme bwana basi mpishe tu asije kanifukuza kazi huyu mwamba. Lakini leo ajabu, Zuchi kaingia hapa. Alipofika akasema wewe dada, sikia, ina maana kumbe bado upo katika nyumba ya mume wangu. Lengo lako ni nini hasa, kumchukua mume wangu au iweje? Si amesha kwambia kwamba usiki na huyo mtoto? Sikia, pindi majibu yakitoka kila kitu kitakuwa wazi na utaondoka katika hii nyumba, lakini nitakachokufanyia baadaye na imani utajuta kuingilia ndoa za watu, umeelewa? Hakajaolewa lakini kana mdomo kweli kweli, kana kamba tayari kapo katika ndoa. Dada akamtazama, atafanya nini? Itabidi avumilie. Leo wakati mwamba amekaa hapa, ashangaa bibi ameingia hapa, akasema umekuja mpenzi wangu, basi nafurahi sana kwa ujio wako. Please naomba unisamehe, kila kitu wiki ijayo kitakuwa wazi kabisa, kwa sababu majibu tutayapata na mimi sihusiki kabisa katika yule mtoto. Akasema sawa, nimekuelewa. Kama majibu yakitoka ndivyo sivyo, nikwambie tu sitakusikiliza tena. Mwamba akamwambia sawa, kama umenielewa kwa hilo basi please naomba tuweze kupumzika. Ni wapenzi, lakini changamoto ni hiyo, mwamba hakumwambia ya kwamba kuna mwanamke aliwahi kutembea naye. Leo ni siku nyingine wanarudi hapa, lakini sura zao zinaonesha mnuno. Yawezekana majibu yametoka, wacha tuone. Dada anashuka katika gari hapa. Amefurahi, lakini mwamba hata salamu hajampatia mfanyakazi wake. Akauliza vipi, mbona watu wamenuna humu ndani na kuaje? Akasema sikia, majibu ya DNA imetoka na huyu hapa ndio baba wa mtoto. Mwamba akasema wow, safi sana, mimi nilijua tu mbona amefanana. Akasema ndio hivyo, kila kitu kimejulikana. Akasema huyu bosi ni mpumbavu kwa sababu yule mtoto anaonekana kabisa picha ni yake, kopi kabisa. Sasa kwa nini anakataa? Hapa kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hebu ingia ndani uende ukapumzike kwa sasa, we ni mama wa mjengo. Bwana ni tamu sana hii. Tukirudi upande huu, dada Zuchi yuko ndani amekasirika kweli kweli, sijui mchizi atamweleza nini wakati majibu ndio hayo. Anasema umeona, mimi nilikwambia tangia mwanzo ya kwamba wewe ni msaliti, umetembea na mwanamke huko, mwisho wa siku umemzalisha. Akamwambia sikia, haya majibu mimi sijayaamini bado, tutarudia tena kufanya vipimo vya DNA ili mradi vithibitishe. Mimi naona huyu dada kuna mtu atakuwa ameongea naye. Akasema sikia, hakuna kupima tena, majibu yameonyesha kwamba yule ni mtoto wako, alafu pia mnafanana, haina haja tena. Kwa hivyo mimi na wewe naona basi. Akasema hapana, hauwezi ukaniacha katika mazingira haya, please naomba tuendelee kwa pamoja. We dada kakasirika kweli kweli, akaamua aondoke maskini, kwa sababu mwamba alimdanganya hana mwanamke kabisa, kumbe katembea na mwanamke huko nje na kamzalisha tayari. Yuko zake hapa anapiga pombe, mawazo kweli kweli, atafanyaje? Vipimo vya DNA vinaonyesha yeye ni baba, alafu dogo kafanana naye, lakini mchizi ndio hivyo, alikuwa anamkataa mtoto kwa sababu ana mpenzi ambaye anahisi kabisa akimkubali mtoto kila kitu kitabadilika. Yuko zake hapa kaja kumwangalia mtoto, akamwangalia sana yule mtoto maskini, anatamani ambebe, lakini kidogo mama wa mtoto akaingia hapa. Alipofika akaona ngoja kwanza ni mbebe mtoto wangu, usije ukamuua bure, kwa sababu tayari unaonesha haumpendi kabisa. Mchizi naye akaona da, isiwe kesi. Wala walitamani kumwangalia na kumbeba, lakini ataanzaje kumbeba hali ya kuwa alimkataa? Ni ngumu sana. Mama akamchukua mtoto wake akamwambia, mwanangu, nilikuamsha ili mradi niweze kukuokoa na huyu mtu, basi lala. Lakini leo Ema amebeba chakula hapa. Bosi anamuuliza iko chakula nakipeleka wapi? Akasema hiki chakula nakipeleka kwa Pamela na mtoto wake. Akasema sikia, hivi una akili timamu? Nimekwambia hivi hakuna kumpatia chakula Pamela. Akasema jamani, Pamela ananyonyesha lazima apate chakula. Akasema sikia, mimi namhudumia mtoto wangu na sio yule mwanamke. Akasema lakini bosi, katika hili unakosea sana ndugu yangu. Kikweli wewe mwanamke, mtoto ni wako. Sasa atanyonyesha vipi kama hapati chakula? Bwana ni ngumu. Lakini akaja huko kuomba msamaha.
Dada Zuchi kasusa kweli kweli. Rafiki yake anaambia hebu msamehe basi. Akasema wewe sikia, siwezi nikamsamehe huyu mbwa kwa sababu alinikosea sana. Kwanza amenisaliti bila kunambia, alafu linaletwa toto, mwisho wa siku mapenzi yataendelea vipi? Mwamba akamwambia sikia, kila kitu nimeshakueleza, tutapima DNA tena kuthibitisha. Mimi naamini huyu mtoto sio wa kwangu. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Please nakuhitaji tuweze kurudi wote nyumbani. Akasema hapana, wewe nenda tu kaendelee kuishi na ex wako. Jamaa, dada anamwambia jamani, bado huyu bibie amekasirika, naomba muache. Akasema sawa, ninaondoka, lakini hebu fikiria basi haya ambayo nayoongea, nahitaji uje tuendelee kuwa wapenzi. Ni hatari. Ndio siku ile mwamba alipotoka hapa akaenda kunywa pombe. Alipokunywa pombe moja kwa moja akaingia katika chumba cha ex wake. Kafika hapa ananuka kweli kweli, anasema sikia, nimekuja hapa kukuomba msamaha. Dada anavuta harufu ya pombe, anasema jamani, utaniombaje msamaha nikiwa nimelewa? Akasema no, mimi sijalewa, nimeonja tu kidogo, lakini hiki ambacho nakisema ni cha kweli. Akasema sikia, ina maana unamaanisha kwamba unaniomba msamaha turudiane? Akasema ndiyo, nahitaji turudiane tuweze kulea mtoto wetu, na nimegundua kweli huyu mtoto ni wangu. Akasema basi sawa, tutaongea mchana pindi ambapo pombe zitaisha. Akasema hapana, kuanzia sasa nahitaji tuendelee wapenzi, umenielewa? Akawa anamkisi. Ndipo dada akamuuliza basi nitakusamehe lakini unioe. Wakaenda kushiriki tendo la ndoa na kumwacha mtoto hapa. Asubuhi ilipokucha, mwamba akaamka, pombe zimeisha kichwani, anashangaa bibi amemshika hapa. Akamuuliza umefuata nini katika chumba changu? Na anasema lakini wewe si ndio umenileta hapa? Akasema ina maana mimi nilikuleta hapa katika hiki chumba? Basi hazikuwa akili zangu hizo, sikuhitaji uingie katika hiki chumba kwa sababu niko na mwanamke ambaye nampenda sana na sihitaji nimsaliti, umenielewa? Naomba utoke katika chumba changu. Dada akaona isiwe kesi, kwa nini niendelee kukaa hapa hali ya kuwa nimefukuzwa? Ikabidi atoke, lakini pombe zimemfanya mwamba afanye yote haya. Leo yuko zake nje hapa anaanika nguo za watoto. Kidogo mwamba anafika hapa, akamtazama akamwambia, sikia, hebu naomba uniambie kipi kilikufanya ukaingia katika chumba changu hadi tukafanya mapenzi? Ina maana hautambui ya kwamba mimi niko na mwanamke ambaye nampenda, alafu nahitaji nifunge naye ndoa. Kwa nini uliweza kunishawishi hadi tukafanya mambo hayo? Dada anamshangaa, wakati yeye ndio alikuja kumwomba hadi msamaha na ndipo kaingia kushiriki tendo la ndoa. Mwamba anakasirika kweli kweli, asema hiki ulichokifanya kiukweli umenikosea sana, yaani najuta kwa nini nimetembea na wewe. Dada akakosa hata la kusema, kwa sababu ni kweli kutokana na udhaifu wake amefanya mapenzi na huyu jamaa akiwa amelewa, lakini mwisho wa siku mwamba akawa anamlaumu kweli kweli. Atafanyaje? Hakuna cha kufanya kwa sababu kosa tayari limeshafanyika, na kufanya wameshafanya tayari, itakuwaje? Akawa anaendelea kujilaumu mwenyewe hapa, asema kiukweli nimekosea sana kuweza kujiruhusu tena kushiriki tendo na huyu mwanamume. Leo bibi anatoka zake hapa. Mchizi alipomuona akamuuliza, we unatoka unaelekea wapi? Hebu niambie. Akasema sikia, wewe si umesema una mwanamke mwingine unapendana naye na unahitaji kumuoa, sasa kwa nini uniuliza? Akasema we upo katika nyumba yangu hapa, lazima nikuulize unaenda wapi? Haya, niambie huko unapoelekea ni sehemu gani? Akasema sikia, naenda kutafuta kazi niweze kufanya. Akasema unasemaje? Ina maana unataka kwenda kufanya kazi? Je, mtoto hapa utamwacha na nani? Akasema sikia, mtoto atabakia na Emma, atamsaidia, mimi wacha nikafanye kazi. Akasema hilo sio chaguo sahihi. Akasema no, ni chaguo sahihi kwa sababu ni maisha yangu na wewe una maisha yako, na umesema kabisa wewe unahitaji kumuoa mwanamke mwingine. Sasa kwa nini nikae hapa nyumbani bila kazi? Ni hatari. Lakini leo wakati dada yuko hapa anacheza na mtoto, mwamba anaingia akamwambia, we nenda mtoto kampokee babako amefika. Mtoto baba yule mchezi kaingia na demu wake hapa Zuchi, anamkaribisha kwa mahaba kweli kweli, anamwambia mtoto akampokee babake. Lakini mchizi amekasirika kwa sababu hapendi kuitwa baba, hasa akiwa na mpenzi wake hapa Zuchi. Zuchi naye amekasirika, akamwambia hebu kwanza tuondoke, mama ndio kabisa. Dada ikabidi aende kumsukuma, lakini mwisho wa siku akaendelea kucheza na mtoto wake hapa, hata ajali nini ambacho kimetokea. Lakini baadaye mtoto hali yake ya kiafya haiko sawa, joto limempanda sana, ikabidi amkande maji, lakini hakuna kinachobadilika. Kwa upande huu sebleni Zuchi yuko na mwamba hapa Jefu, wanakula matamu. Dada akafika hapa akamwambia, sikia, naomba uende ukamsaidia mtoto wangu kumpeleka hospitali kwa sababu nimempatia huduma ya kwanza lakini bado. Akasema sikia, mimi sina huo muda. Akasema wewe ni baba, kwa nini usiwe na muda? Akasema sikia, masuala ya mtoto wako huwezi ukanisumbua mida kama hii, kwa hivyo nenda kamhudumie mwenyewe. Zuchi naye kakasirika, asema jamani, mambo gani haya kutoana katika mudi? Akasema hapana mpenzi wangu, naomba sana unisamehe, mimi si unajua nakupenda wewe, kila kitu iko sawa. Mwamba ameacha kabisa kumsikiliza bibie kwamba mtoto anaumwa, mtoto analia kweli kweli, alafu ndio mama mbembelezaji pekee anahitaji matibabu, lakini ndio hivyo. Akasema we usinitanie, hebu twende nikakupeleke kwa babako. Mwamba amelala hapa na Zuchi wapo kitandani kabisa, lakini kidogo bibi akaingia akachukua mtoto akamwambia, sikia, huyu mtoto ni wako na vipimo vimeonyesha. Sasa sikia, sitamlea huyu mtoto, utamlea peke yako, mimi nitakuwa naangalia tu. Akasema sasa sikia, kwani unaniletea kwangu mimi ndio nanyonyesha? Akasema wewe hautoi huduma yoyote, mtoto anahitajika kwenda hospitali alafu unazingua. Sasa mlee huyo, umbembeleze hadi akae sawa. Mtoto analia, atafanyaje? Mwamba ikabidi amchukue mtoto ambembeleze hivyo hivyo kwa sababu mama yake amekasirika kabisa. Bwana, hii ni noma. Ni majukumu hayo ya kulea, si mzazi, kwa nini unakwepa jukumu? Baadaye bibi amelala hapa, mwamba kabembeleza huko, kachoka kweli kweli, mtoto bado analia, ikabidi aje kumuomba, amwambia samani, mtoto analia. Akasema sikia, siwezi nikakusikiliza kwa leo, lazima ubembeleze huyo mtoto hadi anyamaze. Akasema lakini wewe ndio mama, unapaswa kumpatia ziwa, please naomba basi nisaidie. Dada akasema sikia, mtoto anaumwa alafu unasema nimpatie maziwa, huyo mtoto anahitajika kupelekwa hospitali. Kwa hivyo kama wewe ni baba, beba jukumu la kumpeleka huyu mtoto wako hospitali, mimi naenda kulala kabisa. Leo dada akasirika, mchizi kachoka kweli kweli, Ema yuko pembeni hapa, ikabidi amsaidie. Lakini baadaye bibi yuko hapa anafanya usafi, kile kidada ikafika akasema sikia, unajua jana umenikera sana kumleta mtoto wako chumbani kwangu, yaani umeniboa kweli kweli. Dada akawa anacheka, anamcheka sana kwa sababu anajua tu aliwafanyia makusudi ili mradi mwamba aweze kumbembeleza mtoto. Mchizi kabembeleza hadi kalala kabisa, na mtoto yuko pembeni hapa, walau amelala. Baadaye bibi anaingia kimya kimya, anafika hapa anamkuta Jeff amelala, mtoto yuko pembeni pale, walau ameonja joto la kumbembeleza. Alipomshtua akasema umefuata nini? Hebu nyamaza basi, mtoto amelala, unataka apige tena kelele? Akasema no, nimekuja kumchukua ili nikambadilisha nguo, kwa hivyo asante, lakini walau umeona namna ambavyo malezi ya mtoto yalivyo. Bwana, kumbembeleza mtoto sio kazi ndogo, usije ukaona mke wako afanye kazi, ni hatari kweli kweli. Lakini bibi yuko huku analia kutokana na kile ambacho amekiona pale. Rafiki yake anakuja anamuuliza, niambie nini kinakuliza tena au yale yale? Akasema bwana, yani jana nimetupiwa litoto katika kitanda cha mpenzi wangu, yani katusumbua usiku mzima ninavyokuambia, hata furaha mimi na mume wangu hakuna. Yani kiukweli yule bibie kuendelea kuwa pale mimi najisikia vibaya sana. Akasema lakini hakuna namna nyingine, lazima ukubaliane na hilo. Akasema sawa, nakubali, lakini kiukweli naumia sana, lakini ndio hivyo, yule mpenzi Jeff bado ninampenda na siwezi nikakubali kuachana naye hivi hivi, lazima nifanye jambo. Jambo gani atafanya bibie huyu? Wacha tuone leo. Dada natoka na karatasi hapa, anasema sikia, kuna hii hapa karatasi na mahitaji ya mtoto, kwa hivyo naomba muende mkamtafutie mama moja. Jamani, angalia pesa ni ndefu. Anasema jamani, mbona umeweka hadi vitu vya ajabu? Pesa ni ndefu kweli kweli, nitatoa wapi? Ema yuko hapa anamtazama mchizi kifupi, anaogopa sana majukumu. Akasema sikia, wewe ni baba, kwa hivyo yote mahitaji ambayo yameandikwa humo nahitaji uende ukamnunulie. Akasema sikia Ema, nenda kanunue mahitaji baadhi tu, alafu mengine nitanunua siku nyingine, umenielewa? Ema anambia lakini mahitaji ni muhimu. Akasema sawa, ni muhimu, lakini sina pesa mimi leo. Leo yuko na rafiki yake jimama fulani hivi ambaye anafanya kazi naye pamoja, lakini wakati wako hapa, dada kaja hapa akamwambia, sikia, hebu kaa na mtoto, mimi naenda kufanya kazi zangu hapa. Mtoto analia sasa hivi. Dada mtoto akilia anampelekea baba yake, rafiki yake akawa anamcheka sana, asema ina maana sasa hivi umeshakuwa yaya, si ndio? Akasema yule rafiki yangu yeye acha nateseka. Akasema ndio hivyo malezi ya mtoto. Akasema bwana, yeye malezi gani? Ili toto bwana, mimi sio langu kabisa, sema tu ndio hivyo, ananilazimisha.
Leo wakati yuko hapa bibi ameingia akasema, we umefuata kitu gani chumbani kwangu? Akasema kuna kitu fulani nataka nikwambie cha muhimu sana, naomba tuweze kukijadili. Mwamba akasema sihitaji kujadili na wewe kwa sababu najua kabisa baada ya majadiliano tutaishia kufanya mapenzi, kwa hivyo naomba uondoke humu. Hata kusikiliza hajasikiliza ni kitu gani, lakini amemfukuza. Baadaye dada yuko nje anampigia simu rafiki yake, anambia kiukweli rafiki yangu nimechanganyikiwa. Siku ile nilivyofanya tendo la ndoa na huyu Jeff akiwa amelewa, eti mimba imeingia. Sasa hii ni mimba ya pili, nahitaji nizungumze naye lakini hanielewi kabisa, hata kunisikiliza hataki. Je, nifanyaje? La, dada kapata mimba ya pili maskini. Bwana, hii ni hatari. Ema anakuja hapa, anasema ina maana nilichokisikia ni kweli ya kwamba tayari umepata mimba nyingine. Sasa sikia, unatakiwa kwenda kumwambia huyu mtu mara moja, ili mradi atambue ya kwamba kuna jukumu lingine linakuja. Nje ya hapo unaweza ukapata madhara zaidi, kwa sababu jamaa inaonekana anakwepa sana majukumu, umeelewa? Anasema kiukweli naogopa hata kumweleza, maana huyu mkubwa tu hamuhitaji. Je, hii iliyopo tumboni ataipokea kweli? Ni ngumu, lakini atafanyaje? Yuko zake hapa chumbani ana mawazo kweli kweli. Je, amwambie? Lakini siku ile alitaka kwenda kumwambia mwamba hata kabla hajasikia kitu akamfukuza. Je, akimweleza na mimba itakuwaje? Ni ngumu, lakini wacha tuone. Leo Emma yuko hapa, anasema bwana, nahitaji ile pesa niende kanunue vifaa vya mtoto. Akasema wewe sikia, vifaa gani wakati nimeshakupatia pesa? Akamwambia sikia, usije ukakwepa majukumu hapa. Tena kuna mtoto mwingine anakuja miezi 9 baadaye. Kwa hivyo nahitaji hiyo 15,000 niende kwanza nikachukue mahitaji ya huyu. Akasema sikia, sijakuelewa, baada ya miezi 9 mtoto gani mwingine anakuja? Mbona unataka kunipagawisha hapa? Akasema sikia, mke wako au huyu mama watoto wako ana mimba nyingine na wewe ndio muhusika. Akasema wewe unasemaje? Akasema ndio hivyo, siku ile ambayo ulilewa ulivyoshiriki naye tendo mimba iliingia. Akasema we usije ukanitania. Akasema ndio hivyo, hakuna cha utani hapa ndugu yangu, karibia utapata jukumu lingine. We mwamba akaingia ndani akasema sikia, hebu niambie ukweli, una mimba? Na kama nina mimba, je, mimi ndio mwenye jukumu juu ya hiyo mimba? Dada akasema ndiyo, mimba niko nayo na wewe ndio mwenye jukumu hili. Akasema hapana, hebu niambie ukweli, hiyo mimba iliingia lini? Akasema sikia, wewe unahusika na hii mimba. Unakumbuka siku ile ulivyokuja umelewa, ukaingia chumbani ukaniomba msamaha ya kwamba kila kitu kimebadilika, kwa sasa unahitaji kuwa na mimi, na mimi ni dhaifu, ni mwanamke, tukashiriki tendo la ndoa, lakini wewe ndio ulinilazimisha. Sasa lile tendo la ndoa limezalisha mimba nyingine, umeelewa? Lakini baadaye mchizi yuko zake hapa ana mawazo sana, lakini kidogo bibie Zuchu anafika hapa. Alipofika mwamba akawa anashangaa amefuata nini? Dada anasema sikia, leo nimekuja kwa ajili yako mpenzi wangu, sitaondoka hadi jioni. Nimekuja tuweze kuongea, lakini mbona nakuona uko sawa, kuna shida yoyote? Mwamba akamtazama akisema nakuona kabisa uko sawa. Akasema ndiyo, kikweli siko sawa, yule mwanamke ana mimba nyingine. Dada akasimama akasema unasemaje? Akasema ndiyo, siku ile ambayo nilikupigia simu nikakwambia nahitaji tendo la ndoa ukazingua. Sasa huyu bibi alikuwa ananishawishi kingono na mwisho wa siku nikafanya naye, lakini kosa lilikuwa ni kwako kwa sababu ulikataa kuja tufanye tendo. Akasema sikia, huo ni upumbavu, ngoja niondoke zangu hapa. Dada hata kumsikiliza hakumsikiliza. Eti siku ile alimuita lakini akakataa. Baadaye mwamba akaona isiwe kesi, akaingia kwa bibi hapa, baby mama. Akamwambia sikia, kuna ombi moja nahitaji ulifanyie kazi. Umeona huyu mtoto ni mdogo sana na hauwezi ukalea mimba nyingine. Kifupi nahitaji hiyo mimba uweze kuitoa. Yaani ukitoa hiyo mimba utakuwa umenisaidia sana, alafu nitasapoti gharama za mtoto. Akasema sikia, hivi uko serious kweli nitoe mimba? Akasema ndio, unatakiwa utoe mimba, kwani kuna shida gani? Akamwambia sikia, siwezi nikatoa mimba hata siku moja. Yaani niue kiumbe ambacho kiko tumboni katika mwili wangu, hiko kitu hakitaweza kutokea. Jamaa akasema sikia, usije ukanifanya nikafanya maamuzi magumu kwako. Mimi nilichokwambia ni kwamba toa hiyo mimba, sina uwezo wa kulea tena kwa sababu kuna mwanamke anahitaji kumuoa. Akasema sawa, nenda kamuoe, lakini hii mimba sitatoa. Chize kachanganyikiwa, analalamika kweli kweli, lakini dada akasema hawezi akatoa mimba. Leo ajabu, bibie Zuchu amekuja.
Japokuwa aliondoka na hasira zote, lakini eti leo amekuja. Alafu mwamba akampokea, wako kitandani hapa, wanafanya mambo yao ya kikubwa kwelikweli. Lakini huyu bibie naanza kupata mashaka naye. Baadaye akawa na masaji mpenzi wake ya kwamba mahaba yamezidi ndani yao. Wakati bi aliondoka na hasira kweli kweli kusikia ya kwamba yule bibi mama ana mimba nyingine. Lakini je, amefuata kweli upendo au kuna kitu gani? Wacha tuone. Asubuhi hii hapa mwamba anashangaa kuna pesa ndefu zimeibiwa katika chumba chake. Ikabidi amuite Emma. Emma anafika hapa namuuliza, hebu niambie ilikuwaje hadi nimeibiwa pesa? Akasema sikia, humu ndani hakuna mwingine yeyote aliyeingia zaidi ya Zuchi, na Zuchi ndio alikuwa na wewe katika chumba hiki. Akasema sikia, nimeibiwa pesa. Akasema sawa, kama umeibiwa pesa hakuna mtu ambaye ametoka na pesa zaidi yake. Akasema ina maana wataka kusema ya kwamba Zuchi ndio ameniibia? Akasema sasa nani atakuwa amekuibia? Kwa sababu baby mama wako hajawahi kuingia humu ndani, na humu ndani ulikuwa wewe na Zuchi. Unafikiri pesa zimeenda wapi? Bwana mwamba akakasirika akasema nahitaji utoke hapa ndani, hata sitaki kuona kabisa. Amepigwa milioni 10. Aliyempiga hizi pesa ni yule bibie. Analalamika kweli kweli. Rafiki yake yuko hapa, akamwambia sikia rafiki yangu, lakini mimi nilikwambia. Akisema ni huyu binti mpumbavu kweli kweli, ameniibia milioni 10, pesa ni ndefu kweli kweli, yani kanirudisha nyuma. Akamwambia rafiki yangu, mimi si nilikwambia, lakini uko na mwanamke mzuri tu hapa nyumbani, kwa nini usimoe yeye? Unahangaika na mabinti ambao hata hawakujali wala kukuheshimu. Umeona sasa kile kitu ambacho amekifanya? Chizi maneno yamemwingia. Leo akaingia jikoni hapa akasema, sikiliza, kikweli naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimefanya. Najua nimekuumiza moyo na nilikukataa kweli, lakini nakiri ya kwamba mtoto ni wangu na niko tayari mimi na wewe tuweze kufunga ndoa ili mradi tuweze kulea watoto wetu. Je, umekubali kuolewa na mimi walau tuanzishe upya furaha ya familia hii na tulee watoto wetu, huyu na ajaye? Dada namshangaa, ikabidi acheke kabisa. Mama anasema mimi niko serious please, naomba unielewe. Akasema hebu tulia, usije ukaniigizia hapa. Hivi unajua jinsi gani nimeteseka kwa ajili yako? Nimepambana na magumu mangapi? Yaani leo kila hisi tu, yaani unakuja kwangu unasema kwamba nikusamehe ili mradi tuweze kuingia katika ndoa. Ndoa gani ambayo tutaingia na mtu ambaye hajali familia yake kama wewe? Akasema sikia, nimebadilika na ndio maana nakuomba msamaha please. Naomba sana unisamehe ili mradi tuweze kupata furaha nyingine. Akasema sikia, siwezi nikakukasirikia wala kukusikiliza kwa yote ambayo umeyafanya, niache tu niweze kuondoka zangu. Dada amekaza, hamkasirikii wala kumlaumu, lakini hahitaji. Leo yuko hapa anataka kuondoka, yuko na kaka yake hapa amemfuata. Asema bwana, asante sana kwa kuishi na dadangu vizuri, leo nahitaji niondoke akakae kwangu. Lakini wakati anaondoka, we mwamba akamuita hapa akasema, sikia, unajua mimi bado nakupenda sana na kiukweli nakuomba tena msamaha please, ninakupenda, naomba uje tuweze kufunga ndoa, tulee watoto wetu. Unaondoka wapi? Hebu nipatie basi mwanangu aniage. Alipomchukua mtoto akamkumbatia kwa mara ya kwanza kama baba. Anasema sikia, sihitaji uende kokote kwa sababu ninakupenda, naomba ufute machozi, kuanzia sasa wewe ni mke wangu na ukiridhia kila kitu kitakuwa sawa. Dada atasema nini? Kwa sababu mwamba anampenda tayari, alafu tumboni ana mimba yake, alafu kuna mtoto mwingine pembeni. Je, atamkataa? Ni ngumu sana kumkataa mtu ambaye bado nampenda. Dada nakubali hapa, na kukubali kwake wanaingia katika ndoa moja kwa moja na kuanzisha maisha mapya kabisa katika familia yao. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa movie hii hapa. Lakini je, umejifunza nini katika movie hii? Kuna vitu vingi sana vya kujifunza ndugu zangu katika hii movie. Jambo la kwanza kabisa, kitu kama kimeandikwa na Mwenyezi Mungu hakiwezi kubadilika kamwe. Hilo ndio ambalo unatakiwa ufahamu. Yaani kama kuna mwanamke ambaye kaandikwa kwa ajili yako au kuna mwanamume ambaye kaandikwa kwa ajili yako, hata mpitie changamoto zipi, lakini ipo siku moja mtakutana tena na mtaanzisha maisha ya mahusiano tena na mtaingia katika ndoa tena. Haijalishi mmetengana muda gani na mkakaa muda gani. Hili ni funzo la kwanza. Lakini funzo la pili, wakati mwingine lazima tujifunze kukaa mbali na watu ambao wataendelea kuumiza mioyo yetu. Ex ni ex tu. Kama ni mtu ambaye Hana malengo kwako, basi haina haja kuendelea kujenga ukaribu na mtu huyu. Kuna watu wapo katika ndoa lakini bado wanaendelea kuwasiliana na maex wao, na mwisho wa siku wanakutana kwa ajili ya kwenda kufanya uzinifu. Mwisho wa siku wale ambao wameingia nao katika ndoa wakigundua, basi ndoa ile inavunjika. Alafu narudi kwa ex, ex anakuambia sina mpango wa kuoa tena. Utafanyaje zaidi ya kulia? Kwa hiyo wakati mwingine lazima tujifunze kuwa na misimamo ya msingi katika maisha yetu ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Jambo la tatu, uvumilivu huwa una matunda mazuri kama utavumilia kitu ambacho kina malengo ndani yake. Dada Pamela alikuwa mvumilivu hapa, lakini mwisho wa siku alienda kupata ndoa na mwanamume ambaye ni wa ndoto zake na watoto wake ambao wataenda kuishi pamoja sasa na kujenga familia imara. Bwana, hii inaisha, lakini je, wewe umejifunza nini? Weka komenti yako hapo kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.